Jambo pale nje na karibu tena katika neno la leo kutoka kwa kitabu cha Luka ambayo nitasoma ni sura ya 10 mstari wa 30. Biblia inasema Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Nataka nishiriki nawe. Biblia inazungumzia Yesu akiwaelezea hadithi ya mtu ambaye alikuwa akitoka Yerusalemu. Unahitaji kujua Yerusalemu ni mji wa Mungu, na watu wengi wametoka katika sehemu ya Mungu wakijaribu kutafuta njia zao wenyewe, wakijaribu kutafuta haki yao wenyewe, wakijaribu kutafuta namna ambapo watajiokoa wenyewe. Lakini nataka nikuambie usiondoke sehemu ya Mungu. Anasema alipoondoka Yerusalemu akijaribu kwenda Yeriko, Biblia inatuelezea na wasomi wa Biblia wanasema Yeriko ilikuwa ni sehemu ya chini na yenye kona kona nyingi na barabara nyembamba. Akaangukia mikononi mwa wanyang'anyi. Unahitaji kujua katika maisha kuna kona nyingi, kuna milima na mabonde ambapo kama hauna Yesu, hauna Mungu, utaangukia wanyang'anyi. Lakini leo si somo langu, niko katika hivi vitu vitatu. Biblia inasema ya kwamba la kwanza wakamvua nguo. Nataka niseme na mtu ambaye labda amefanywa uchi, amepitia aibu katika maisha na amewachwa uchi na kuwa wazi. Namba mbili, Biblia inasema la pili ya kwamba wakamtia jeraha. Sijui nazungumza na nani ambaye ana jeraha pale nje, ambayo labda watu wamekutia jeraha katika moyo, wamekutia jeraha katika maisha yako, na hata ukiwaona watu hauna ile appetite ya kusema na watu, maana umetiwa jeraha. Na namba tatu, Biblia inasema wakamwacha karibu kukufa. Nashukuru Mungu hawakukumaliza, walikuacha nusura kufa. Na katika hali hiyo Mungu anaweza kuja na akakuinua tena akakupatia matumaini katika jina la Yesu. Mtegemee huyu Mungu, usimwache Yesu. Salia Yerusalemu, makazi ya Mungu, na maisha yako haitabakia vile katika jina la Yesu. Haijalishi wamekuweka jeraha namna gani, haijalishi wamekutoa uchi namna gani, wamekupa aibu ya namna gani, lakini wewe endelea kumtumainia Mungu. Haijalishi wamekuacha hali gani, nusura kufa, unaendelea kumtumainia Mungu na Bwana atakubariki. Kwa jina la Yesu umebarikiwa. Shalom. Ni Mchungaji Mutuka.